Nikamuuliza baba yangu, nikamwambia mbona yule yani anaonekana kama malaika, mweupe, weupe wake yani sio weupe wa wazungu wa kawaida, inaelekea kama kwenye karatasi hivi, yani cream. Afu yani akiangalia macho yake kama vile yanapigwa na jua nini nini, kama moyo kake yani. Babangu akasema wa Poland ndivyo alivyo, lakini na utakatifu pia. Babangu aliniambia.
Ujio wa Papa wa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1990 tuliupokea kwa shangwe kubwa.
Ninachokikumbuka tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka na 90 kulikuwa na ujio mkubwa sana hapa kwetu Tanzania. Na ujio huo ulikuwa ni Papa Yohane Paulo wa Pili alivyoingia Tanzania. Kulikuwa kwetu Tanzania palipendeza sana. Kwangu mimi pia nilijisikia vizuri sana kutokana na ujio wake. Ulikuwa kama ni muujiza hasa. Kwangu mimi niliona ni kama muujiza kwa sababu kwa ujio huo watu wengi walikuwa wana furaha ya ujio wake.
Na wakati huo mtawala wa nchi alikuwa ni Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Na hapo ndipo unaweza ukashukuru, sio kushangaa tu, kushukuru kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi ni Muislamu, mkuu wa nchi, lakini alimwalika huyu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ni Mkatoliki kuja kutembea katika nchi yetu.
Kwa kweli kipindi kile japo sikuwa na ufahamu sana, lakini niliona ni tukio la ajabu sana kwetu sisi. Alafu ni tukio la, yani sijui nilinganishe, lakini tukio kubwa kweli. Maana yake kwa imani yetu sisi ilituvutia sana. Tulitembea wengine kwa miguu. Mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Keko Machungwa, nilitembea kwa miguu mpaka shule ya Uhuru Kariakoo kwa miguu kwenda kushuhudia tukio hilo tu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli niliona ni tukio kubwa mno. Kwanza nataka kumuona kwa sura, nimuone, sio kumsikia tu, lakini kweli nilimuona.
Hata mwenyewe Papa alivyofika airport, yani kumefurika ngoma za kienyeji, viongozi wote wamevalia, si unajuaga wanavyopiga pamba wazee, wamepiga pamba. Alianguka chini kifudifudi, akabusu ardhi, akasema Bikira Maria mama wa Mungu, na waleta kwako watu hawa wa Tanzania. Mpaka tukashangaa hicho Kiswahili kajifunza saa ngapi? Aliongea kwanza ile kukabidhi kama vile hicho Kilatini sijui nini, lakini akaja kuongea mama wa Mungu na kukabidhi Tanzania.
Mtukufu Rais Ali Hassan Mwinyi, waheshimiwa viongozi wa serikali, Wahashamu maaskofu, ndugu zangu wapendwa, Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Ni salamu ya heri, ni salamu ya upendo, ni salamu ya udugu kwa Watanzania kutoka kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye kwa wakati huo alikuwa Baba Mtakatifu na kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani. Hii ilikuwa ni zaidi ya miaka 30 iliyopita, na wakati huo rais wa Tanzania alikuwa Ali Hassan Mwinyi.
Mapokezi ya Papa, yani mimi kama mimi tuliona kama yani muujiza fulani, Yaani Baba Mtakatifu ambao tunawasikia kwenye redio, tunawaona kwenye magazeti, sasa anakuja Tanzania, anakuja, anakuja. Basi tukawa tunasubiri kwa hamu kila kona Tanzania, huku Mwanza wanaandaa, Moshi wanaandaa, Dar es Salaam ndio usiseme wanaandaa. Kwa hiyo na sisi wenyewe kule tukawa tunajiandaa.
Ziara ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Tanzania ilikuwa ya kusisimua na muhimu na ya kuchangamsha. Iligusa watu wengi tangu wakati anafika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Moja ya tukio linalokumbukwa na wengi ni kwa Baba Mtakatifu kubusu ardhi ya Tanzania.
Kule kubusu ardhi, kwa wale wachache ambao tunaweza kufikiria kwa makini, ni kwamba mtu wa nje anakuja kubusu ardhi yetu, ina maana kwamba ameipa thamani kiasi gani. Sasa sisi hii ardhi tusichafue, na sisi wenyewe tunaishi kwenye hiyo ardhi yenyewe tusichafuane, kwa sababu tunafundishwa mambo mengine kwa ishara za watu wanaotenda katika nchi yetu na kwa ajili yetu. Japo kesho yake kwa kutamka akaiweka hii nchi kuwa chini ya Bikira Maria ili atuongezee amani.
Kwa uchaji, kwa imani kubwa, kwa upendo mkubwa, kwamba ardhi ya watu wenye upendo, ardhi ya watu wenye uchaji, ardhi ya watu wenye amani. Hakuja bure Tanzania, alitusikia habari zetu, ukarimu kwa wakimbizi, upendo kwa maskini, kutokuwa na ubaguzi, kabila, dini au hali, ule umoja wetu ule, na watu ambao tulidai uhuru mezani, akaona kaka nchi aka lazima nikatembelee.
Ni ishara kwamba nchi ya Tanzania ameibariki. Na kweli tumeona ujio wake wa pale Jangwani palikuwa ni mahali pazuri, ni mahali ambapo watu walibatizwa na watu walipata sakramenti, kuna watu walifungiwa ndoa pale, na baadhi ya mambo mengi aliyoyaongea ambayo ni ya faraja ni kwamba nchi ya Tanzania itakuwa na amani, itakuwa na amani, na mpaka leo tunaishi kwa amani.
Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi 129 ambazo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alizitembelea, na miongoni mwa nchi hizo 104 zilikuwa ni za kitume. Siku 5 za ziara hii ya kitume hapa nchini hadi sasa, baada ya miaka na mikaka, bado ni tukio ambalo linakumbukwa.
Kwetu Tanzania palipendeza sana. Kwangu mimi pia nilijisikia vizuri sana kutokana na ujio wake. Ulikuwa kama ni muujiza, hasa kwangu mimi niliona ni kama muujiza, kwa sababu kwa ujio huo watu wengi walikuwa wana furaha ya ujio wake.
Cha ajabu, walikuwa watu mara nyingi tumezoea maandalizi ya kimwili, lakini pia viongozi wetu wa kiroho kule Iringa, jimbo la Iringa, walikuwa wanatusisitiza sana, Papa anakuja, mjiandae pia kiroho, maungamo nini. Ilikuwa inakuwa kama vile Pasaka. Basi maungamo nini, wale watakaoenda Songea muhakikishe mmejiandaa kabisa, kusudi mkienda kule mnaenda kupokezwa Ekaristi baada ya hiyo misa kule Songea.
Kwa kweli kipindi kile japo sikuwa na ufahamu sana, lakini niliona ni tukio la ajabu sana kwetu sisi. Alafu ni tukio la, yani sijui nilinganishe, lakini tukio kubwa kweli. Maana yake kwa imani yetu sisi ilituvutia sana. Tulitembea wengine kwa miguu. Mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Keko Machungwa, Nilitembea kwa miguu mpaka shule ya Uhuru Kariakoo kwa miguu kwenda kushuhudia tukio hilo tu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli niliona ni tukio kubwa mno. Kwanza nataka kumuona kwa sura, nimuone, sio kumsikia tu, lakini kweli nilimuona.
Rais Ali Hassan Mwinyi ni Muislamu, mkuu wa nchi, lakini alimwalika huyu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ni Mkatoliki kuja kutembea katika nchi yetu. Kwa hapo naweza kusema kwamba mkuu wetu huyo ambaye sasa bado yupo ni mstaafu wa awamu ya pili, tunasema ni msaidizi katika imani, ni muungwana, hana ubaguzi kwa imani za watu. Ndio maana akaweza kumkaribisha, kumuita, tukawa naye kwa muda wa siku 5.
Ukimkuta mzee Ali Hassan Mwinyi, yani kwenye matukio ya Wakatoliki, labda kufungua kanisa au sherehe kubwa ya upadirisho ya nini, wakialikwa wanahudhuria kwa uchaji, yani nasema kwa uchaji wote. Kwa hiyo Ali Hassan Mwinyi ugeni ule aliuchukulia ugeni wa kitaifa na ugeni wake kabisa. Kwa hiyo mambo ya usalama, ulinzi, usafiri, nini, yani mazingira shwari.
Katika kukaa kwake Tanzania, wengi wanasema baraka zilikuwa zinamiminika kama mvua. Ni miongo mitatu imepita, lakini bado wangetamani siku hiyo ingekuwa leo.
Mimi nikiwa mmoja wa wale ambao angalau tulimpokea tukamwona na tukashiriki misa yake ile tarehe 2 Septemba pale uwanja wa Jangwani. Mimi ningefurahi zaidi na kuhimiza watu wengine pia, angalau si lazima wampokee, lakini kama angekuwa ana ibada nyingine kama ile, ningaliwashauri, ningewahimiza wakaihudhurie. Kwa sababu mimi naamini ile ibada ya misa pale uwanja wa Jangwani ambao watu wakati ule tulikadiriwa kuwa 800,000, tuliokuwa pale 800,000. Na pale kuna watu wengine walikuwa na rosari au vitu fulani fulani tunaviita visakramenti. Tulitangaziwa kwamba kwa baraka ya Baba Mtakatifu popote pale akitoa baraka, wewe kama una rosari yako kwenye ibada ile unainyanyua tu juu, na kwa baraka ile kisakramenti chako kinakuwa kimeshabarikiwa. Kwa hiyo pamoja na hayo, ningehimiza watu wakaihudhurie ile ibada ili kuimarisha imani. Na ndio Papa, kama nilivyosema mwanzo kwamba hii imani ya neno la Yesu Kristo, nitalijenga kanisa langu na wala hakuna nguvu za kuzimu zitakazovunja, linaendelea na ingeendelea na ili liendelee.
Kutokana na ujio wa Baba Mtakatifu kuja Tanzania, kweli tumeimarika kiimani, kwa sababu kwanza hatukutegemea kama mtu kiongozi kama huyo anaweza kuja Tanzania, lakini amekuja Tanzania na watu walikuwa na shauku sana ya kumuona huyu Baba Mtakatifu yukoje. Lakini kwa imani, watu walikuwa na imani mno. Sasa hivi mimi naona wana imani. Ile tukio limewavutia sana, kwa sababu watu ni hata ukilinganisha kwa kipindi kile watu walikuwa wengi. Mimi sijui kama ni Wakatoliki, lakini mimi naona sio Wakatoliki peke yake, kwa sababu walikuwa wengi mno mno. Lakini nikilinganisha tukio lile na sasa hivi, mimi naona wameimarika, imewaimarisha watu.
Kwa kweli kipindi alichokuja Papa, makanisa yalikuwa ni machache. Sasa hivi makanisa ni mengi sana. Ni baraka alizotuletea. Mfano kama mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi tuna makanisa mengi, tuna vituo vingi vya sala na waumini wameamka. Wamekuwa ni wacha Mungu. Zile baraka walizopata pale Jangwani, baadhi ya wale waliofika, wengine walipona, waliokuwa wanaumwa walipelekwa pale, Wengine walitolewa mahospitali wakafikishwa pale, ile kuwekewa mkono tu, wengine wamepona na wamerudi nyumbani wakiwa salama salimini.
Imeongeza imani kubwa, imeongeza imani. Na inazidi kuongeza imani kila unapokumbuka ule ujio wake, kila unapokumbuka kama mtu mkubwa kama yule anabusu ardhi yenu, anawakabidhi. Mjitafakari, mjifikirie. Kweli tuko wadhaifu sana, lakini imani yetu isiumbe. Ndani ya imani utakatifu unawezekana. Ndani ya imani bidii inawezekana na utakatifu unawezekana. Sauti iliayo nyikani. Mimi namuona yani yule Yohani Mbatizaji alikuwa yani active na maguvu na nini. Huyu alikuwa mpole, anatumia punje, lakini kazi yake sawa sawa na ya Yohani Mbatizaji.
Wakati huo ni kama nchi nzima ilikuwa na jambo moja la kuzungumza, nalo ni ziara ya Baba Mtakatifu Tanzania. Waliokuwa mbali walisafiri kumfikia katika eneo la karibu alikofanya ziara.
Kwa na shauku tumesafiri, tumeenda Songea, mabasi yanatoka Njombe, yanayoanzia Iringa, yanayoanzia Ludewa, wote tunaelekea pale. Yaani siwezi nika imagine ingekuwa ndo sasa hivi ule umati, sijui tungekaa wapi. Lakini tulipata na sisi mahali pa kukaa. Tumekuta wenyeji wa Songea wanatuonyesha papa papa papa. Niseme ukweli, yani bila upendeleo, mapokezi ya Papa yalikuwa kama vile yanavyokuwa ya Julius Kambarage Nyerere.
Alipita barabara ya Nyerere, akaingia barabara ya Uhuru, ndio Buguruni, Ilala, kaingia mpaka huko labda niseme Mnazi Mmoja. Wengine tulikuwa barabarani pale kando kando ya barabara. Mimi nakumbuka nilikuwa pale Buguruni, Rozana pale, na wengine wengine.
Kwa hakika juhudi zilikuwa kubwa, kila mmoja akitaka angalau kumshika mkono, kama sio kumwona na kumpungia mkono. Miundombinu ya usafiri kwa wakati huo haikuwa kama ilivyo leo hii. Lakini hili halikuzuia Watanzania kufanya jitihada za kumtafuta na kumuona Baba Mtakatifu.
Do not be afraid to let Jesus use your illness as a special grace.
Mapokezi yake yalikuwa ni ya kutisha, kwa sababu sio Dar es Salaam tu, hata watu kutoka mikoani, kutoka mikoa mbalimbali walikuja hapa Dar es Salaam. Walikuja wakalala gesti kwenye mahoteli kwa ajili ya kuja kumuona Papa.
Papa Yohane Paulo wa Pili alivyoingia Tanzania, kulikuwa kwetu Tanzania palipendeza sana. Kwangu mimi pia nilijisikia vizuri sana kutokana na ujio wake. Ulikuwa kama ni muujiza, hasa kwangu mimi niliona ni kama muujiza, kwa sababu kwa ujio huo watu wengi walikuwa wana furaha ya ujio wake.
Leo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ni mtakatifu. Ni vyema kujiuliza kama ziara yake ingefanyika leo Tanzania ingekuwaje?
Sijui hata nilinganisheje, kwa sababu kwanza lingetokea tukio kama hilo sasa hivi, nadhani watu wangejisikia faraja kubwa, na vile vile imani nadhani ingeongezeka hata mara mbili yake, kwa jinsi alivyo Baba Mtakatifu na jinsi wanavyomsikia. Kweli nadhani imani ingekuwa ni zaidi ya hapo.
Kwa kweli Papa Yohane wa Pili kama angekuja leo, nafikiri kungekuwa na miujiza mkubwa tena zaidi, kwa sababu alivyokuja tu watu walikuwa na shamla shamla vibaya mno, na angekuja leo nafikiri kungekuwa ni zaidi, kwa sababu watu bado wana ile morali kulingana na kazi alizokuwa anazifanya na huduma alizokuwa anazitoa za kiroho, nafikiri zimetuimarisha zaidi, na ndio maana labda amekuwa mtakatifu zaidi kwa wakati.
Kuja huku ni moja sababu, na sababu kubwa, nchi ikishakabidhiwa kwa Mama Bikira Maria, ina hata mtu mmoja ambaye ni wholly dedicated kwa Mama Bikira Maria. Hawa wageni hawa, kwa mfano Teresa wa Calcutta alikuwa anafanya utume wake, utume wa kimishonari, utume wa upendo, utume wa huruma. Ni karama aliyoirithi kwa Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Hivyo hata nyinyi vijana, hata yeyote anayenisikia, ukitaka utangazwe haraka mtakatifu, jitoe kwa Mama Bikira Maria, kwa ibada za Mama Bikira Maria kutwa, asubuhi, mchana na jioni. Utakuwa unajitafakari kwamba mimi ni mdhaifu, mimi ni mkosefu, mimi ni mkosefu, mama niombee. Kwa hiyo mara unapopata fursa ya sakramenti ya kitubio, unatubu, unatubu. Kwa hiyo ukishakuwa wewe wa ibada za Mama Bikira Maria, unapata utakatifu haraka sana. Yupo Yohani Paulo wa pili, yupo Yohani wa 23, yuko Teresa wa Calcutta, Julius Kambarage Nyerere huyo unamuona anakuja huyo, anakuwa mwenye heri na nini, naye atapata mapema. Alafu mwingine pia yupo huyu nani, Benedetta Mbawala, mtumishi wa Mungu, yuko njiani. Wapo wale waliotuletea jeshi la Mama Maria Tanzania, yani Afrika Tanzania. Dada mmoja akiwa na miaka 14 anaitwa Edel Quinn, alitoka Dublin Ireland kuja kuleta jeshi la Mama Maria. Alianzia huko Uganda, akaja Kenya, akaja Kilema Moshi. Unaona? Kwa hiyo pale Kilema Moshi kumeanzia mashirika mengi sana ya kwa Mama Bikira Maria, na kumezaa mapadri wengi, watawa wengi na watakatifu wengi na uhakika.
Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alifariki Aprili 2 mwaka 2005 huko Vatican na kutangazwa mwenye heri na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 Aprili 27, 2014, na baada ya miaka 12 tangu kifo chake kutangazwa mtakatifu.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.